Hakupata nafasi ya kusoma vizuri.
Maama wange teyafuna kuyiga kusoma bulungi.
Niende saa hii nyumbani namkuta namwambia, how are you?
Ne ŋŋamba maama, maama, how are you? Hi.
Nowadays we travel a lot, mama. So
Maama, tomanyi engeri gye tambulemu. You don't know how we travel a lot.
these other languages, I don't speak these other languages.
You know, I love you, mommy.
Mama atasema nini?
Mami ajagamba ono omwana alaluse. Maama, obwongo, ono omwana obwongo bwabuuseeko.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Haleluya.
Ndio maana wasomi wengi vijijini wanakuanga kama wenda wazimu.
Ky'ova olaba abasomye ennyo mu bibuga balinga abaabuukako ewaaya.
You need to learn how to balance.
Oteekwa okuyiga engeri y'okubalansinga ebintu bino.
Hilo hata kabla Roho wa Mungu hajakushuhudia, inafaa tu tumie akili yako.
Wadde ng'Omwoyo Omutukuvu tanaakugamba, naye oteekwa okukozesa amagezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Wulidde abooluganda.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is good and all the time.
All the time. God is good on wow, his is nature.
Oh, so unaona au tuende hivyo, tuendelee hivyo hivyo.
Tugende bwe tutyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ukisikiliza Roho Mtakatifu wa Mungu
Bw'owuliriza Omwoyo Omutukuvu wa Katonda,
ataleta neno ambalo Bwana amekusudia kanisa lipate.
ajja kuleeta ekigambo ekisaanira eri ekkanisa okukifuna.
Ushiriki hilo neno,
Nga tunaagaba n'obubaka obwo,
atakwambia lugha yenye unaweza kukatumia.
ajja kugamba olulimi lw'osaanidde okukozesa.
Hata anaweza kupea unyenyekevu wa kuuliza kanisa, kunaye mzungu yeyote hapa?
Oye ayinza okugamba akuwa ekigambo ky'amagezi n'obuuza ekkanisa, waliwo omuzungu yenna wano?
Kanisa zetu nyingi ziko na wazungu.
Kanisa zaffe nnyingi zirina abazungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Haleluya, abooluganda.
Hiyo ndio inaitwa unyenyekevu. Mzee Musa, huo ndio unaitwa unyenyekevu.
Obwo buwombeefu. Ekyo kye bayita obuwombeefu.
Neno la Mungu lazima unyenyekee
Ekigambo kya Mukama oteekwa okwessa wansi
ndo litumike vizuri ndani mwako.
liryoke likozesebwe bulungi munda mu ggwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa mfano sasa hivi, na mimi niliwahi enda kwa shule kidogo nikasoma.
Kati ekyokulabirako kino, nagezaako genda ku ssomero katono nnyo.
Now, if Professor Wanyama,
Profesa Wanyama,
I want to use this statement na huyu ndugu a translate.
njagala kukozesa ekigambo kino owooluganda nakivunule.
Now, today I'm fabulously amazing
Olwaleero era ndi wano neewuunyizizza,
because the language that I want to use,
kubanga ekigambo kye njagala okukozesa
it is pragmatically correct.
ate nga ddala kituufu ddala.
Huyu ameenda huko, mimi niko huko.
Ono nze ŋŋenze eno, ye agenze eri.
Nani amepata hiyo? Amesikia?
Anaakifunye,
Nani amesikia?
anaakitegedde,
Nani ameelewa chenye nimekuwa ninasema hapa sasa?
anaategedde ky'abadde ayogera mu Luzungu, nze ndi mu Luganda naye
Alafu bado mwisho tunasema neno la Mungu limeingia, nataka tuombe twende nyumbani.
oluvannyuma tugamba ekigambo kya Mukama kiyingidde.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alitoka Nairobi.
Waliwo omuweereza wa Mukama eyava e Nairobi.
Mimi sikuwa sijui nilikuwa nimesafiri kwenda wapi.
Nze oba nali ŋŋenzeewa?
Na nikaambiwa amefika na angependa ahubiri mahali.
Ne bagamba atuuse ayagadde abuulireko.
Nikamwambia nenda kijijini mahali fulani uende uhubiri.
Ne mugamba genda mu kyalo eyo awantu gundi.
Alifika huko na akaomba interpreter.
Yagenda eyo n'asaba interpreter.
Kuanzia hiyo siku
Okutandika ku lunaku olwo
nilijua hana roho wa Mungu.
namutegeera nga talina mwoyo wa Mukama.
Roho wa Mungu hawezi kuwa hivyo.
Mwoyo wa Mukama tabeera bw'atyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Mimi nikaona mtumishi wa Mungu mmoja aliyenyenyekea
Ne ndaba omuweereza wa Mukama omukakkamu
alitoka kwetu anaongea Kibukusu,
yava ewaffe ng'ayogera Lubukusu,
akaenda Narok kwa Wamasai
n'agenda e Narok mu Mamasayi.
na akapata Narok kwa Wamasai hawaongei Kiswahili wala hawaelewi vizuri. Wanaweza wakaongea lakini hawakielewi vizuri.
Ne bagenda eyo Masayi, naye nga Masayi tebategeera Luswayiri bulungi.
Badala aombe interpreter,
Ekifo eky'okusaba interpreter
akaambia Mungu, nipe lugha. Nipe lugha.
n'agamba Mukama, mpa olulimi.
Umenipa neno, nipe na lugha.
Ompadde ekigambo, mpa n'ennimi, olulimi olwa wano.
Aliongea Kimasai lisaa moja na dakika 30.
Yayogera Olumasayi Kyokka olubukusu lwe olwokubiri.
Sasa alipomaliza akaomba, akasikia watu wanapiga makofi.
Bwe yamala n'asaba, n'alaba ng'abantu bakuba mu ngalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Neno sio lako, neno ni la hawa.
Kigambo si kikyo ky'abano abantu bano b'ogenzeemu.
Bwana hataki wewe usikie uelewe, anataka hawa wasikie waelewe.
Katonda tayagala gw'otegeere, naye yeetaaga bano b'ogenze bamanye, bategeere, bakyuke.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Akauliza, kwani nimeongea lugha gani?
Nemba n'abuuza, mbadde njogera lulimi ki?
Wakamwambia umeongea Kimasai tena chenyewe cha hapa.
Ne bagamba nti obadde oyogera Olumasayi lwennyini olwa wano.
Na kila mtu akamuonyesha masomo vile amekuwa anaandika notes.
Era buli kinoomu n'amulaga engeri gy'abadde awandiikamu nga ono ayogera Lumasayi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Niulize swali ndio
Kambuuzeko ekibuuzo ndyoke ngenda wala.
mara nyingi tunasoma Kiingereza kitusaidie wapi?
Mu biseera ebisinga tusoma Oluzungu lutuyambe wa?
Kwa mataifa.
Mu mawanga, mulimu gw'amawanga, mu mawanga amalala.
Kwa baadhi ya mataifa. Kwa mfano nije Tanzania
Obanga nzije Tanzania n'Oluzungu nga nva mu East Africa,
na Kisungu na natoka East Africa na nije na Roho wa Mungu anitumie ninene kwa Kiswahili.
naye Omwoyo wa Mukama bw'annyamba neekozesa Oluswayiri.
Lugha ipi itaeleweka kule Manyara ndani?
Eyo wansi eyo munda e Manyara anaagenda lulimi ki olugenda okukozesebwa?
Bwana Yesu asifiwe.
Luswayiri.
Kama sio Kiswahili basi tuongee lugha ya huko.
Nga si Luswayiri, twogere olulimi lw'eyo.
Mjitekete bulungi abasumba.
Mumeelewa haya?
Mjitekete bulungi.
Nishaelewa vizuri.
Sasa hapa mimi ningeongea kwa Kiganda, ningetumia Kiganda.
Ono kati yandibadde akozesa Luganda wano,
Lakini mtumishi, wewe unasikia Kiganda?
naye gwe Oluganda owulira Oluganda?
Mtumishi kutoka Bungoma unasikia Kiganda?
Gwe owa Bungoma owulira Oluganda?
Haleluya.
Haleluya.
Haya, wangapi wanasikia Kiswahili?
Bameka abawulira Oluswayiri nga baluwulira byonna ebigenda mu maaso?
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Karibia wote tunasikia Kiswahili.
Kumpi mwenna muwulira Oluswayiri.
Na kama husikii Kiswahili basi huyu analeta kwa lugha yenye inastahili.
Bw'obanga towulira Luswayiri, kati nze ndeetera ddala mu lulimi lw'owulira.
Tumeelewana watumishi wa Mungu?
Tukaanyiza abooluganda.
Sio kwamba ni kujisifu, lakini kuna ushuhuda nitoe kidogo.
Si kwegulumiza, naye waliwo obujulizi bwe njagala mpeeyo butono.
Mara ya kwanza tulipofika Zambia,
Olwasooka bwe twatuuka e Zambia,
Zambia hawajui Kiswahili vizuri
Zambia tebamanyi Luswayiri bulungi, n'Oluzungu tebalwogera ennyo.
na Kiingereza sana. Nilipofika kwa huyu mzee akaniambia tukiwa nyumbani wote ongea Kiingereza kwa sababu mimi at least nasikia Kiingereza.
Bwe natuuka eri muzeeyi oyo, bwe tubeera awaka yogera Oluzungu kubanga nze mpulira Oluzungu,
Lakini tukifika kanisani ongea Kichewa.
naye bwe tutuuka mu kkanisa yogera Oluchewa,
Bwana Yesu asifiwe.
lwe lulimi lwabwe eyo.
So nikamwambia mtumishi, naomba niende niombe.
Ne ŋŋamba omuweereza, nsaba ŋŋende nsabe.
Tulikuwa tunakaa naye toka asubuhi mpaka jioni na tunaenda kanisani kwake.
Tubadde tutuula naye okutuuka paka olw'eggulo ne tugenda mu kkanisa ye.
Hiyo jioni kutoka saa 10 mpaka saa 2 usiku
Olw'eggulo olwo okuva ssaawa 10 okutuuka ssaawa 2 ekiro,
kuna kitu Bwana alifanya ambacho si cha kawaida.
Mukama waliwo kye yakola ekitali kya bulijjo,
Hii akili ilikuwa inaenda off, anaizima.
ng'amagezi gange gavaako n'aleeta amalala.
Ikifika kule vitu nimezungumza sikumbuki.
Bwe ntuuka wali ng'ebintu bye njogedde sibijjukira.
Lakini hawa wanasema sasa wewe ulijulia wapi Kichewa?
Nga bali bagamba, owaaye ani yakuyigiza Oluchewa?
Tungekuwa hapa na Profesa George angetoa ushuhuda huo.
Singa tubadde wano ne Profesa Jodi yandibadde awaayo obujulizi bwonna.
Sio kujisifu.
Si kwegulumiza.
Bwana anataka neno lifikie hao.
Katonda ayagala bano be baba bafunamu.
Anajua wewe tayari uliliamini, ulilisikia ukaamini.
Bamanyi gwe wakkiriza era wakkiriza n'okkiriza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Tukkaanyiza abooluganda.
Tuko sawa hapo?
Tuli bumu.
Haleluya.
Haleluya.
Roho ndiye anapeana lugha.
Omwoyo wa Katonda yawaayo ennimi.
Sijasema kwamba ni vibaya kuhubiri kwa Kiingereza.
Sigambye nti no kibi okubuulira mu Luzungu.
Iwe tu kama Roho ndiye amekupea hiyo lugha.
Bwe kibanga Mukama mwennyini yakkiriza n'akuwa olulimi olwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Sasa neno la Mungu ambalo ni maandiko.
Kati ekigambo kya Katonda nga bye byawandiikibwa,
Ukiomba afya,
bw'osaba obulamu,
wacha kuweka maneno yako.
toteekawo bigambo byo.
Bwana ulisema, kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Mukama wagamba, ku lw'emiggo gyo nze mponyezeddwa.
Neno hilo litimie juu ya mwili huu.
Ekyo Mukama ekigambo kyo kituukire ku mubiri guno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Naelewana watumishi wa Mungu?
Owulidde abooluganda?
Na tena ninaweza sema ninafunga haya magonjwa yaliyo ndani mwangu,
Era nsiba endwadde zino eziri munda mu nze,
ninayaamuru yatoke katika jina la Yesu.
nziragira ziveemu mu linnya erya Yesu.
Kwa nini?
Lwaki?
Andiko linasema chochote utakachofunga hapa duniani
Kubanga ekyawandiikibwa kigamba mbu kyonna ky'olisiba wano ku nsi ne mu ggulu kisibiddwa.
na mbinguni Silo ni neno, watumishi wa Mungu.
Ekyo si kigambo?
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama waffe yeebazibwe.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Owulidde abooluganda?
Omba kulingana na maandiko.
So sabanga okusinziira ku byawandiikibwa.
Usiwahi kuwa nje ya maandiko.
Togezanga kubeera wabweru wa kigambo kya Mukama, oba mmere,
Kama ni chakula, kama ni watoto karo na nini na nini.
oba abaana, oba biki biki.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Unaweza omba mtoto aende shule, upate karo mtoto aende shule.
Oyinza okusabira omwana wo agende ku ssomero, ofune emmotoka omwana asome,
School fees.
oba school fees.
Kumbe huyu mtoto Bwana amemwandalia kitu kingine tofauti na hicho.
Naluusi omwana ono gw'oyagala school fees, Mukama yamuteekerateekera ekintu ekirala.
Bwana, mapenzi yako yatimizwe juu ya huyu mtoto.
Gamba Mukama okwagala kukolebwe eri omwana ono.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Mapenzi yako yatimizwe, zimeandikwa.
Okwagala kukolebwe eri obulamu bw'omwana ono.
Uko katika hali ya njaa.
Oli mu kaseera ng'enjala ekuluma.
Kama hii njaa Bwana unaona ni vizuri, basi mapenzi yako yatimizwe.
Gamba Mukama bw'obanga enjala eno ennuma nga kwagalako, Mukama kola okwagalako nga bwe kuli.
Uko kwenye kitanda unaumia.
Oli mu kitanda olwadde.
Unasema Bwana, kama hii hali inakupendeza,
Gamba Mukama ng'embeera eno Mukama ekusanyusa gwe Katonda, kale kakibeere bwe kityo ng'okwagala kwo bwe kuli.
basi na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Maana tunafanya lolote linalompendeza Mungu.
Buli wonna ekikozesebwa Mukama ky'ayagala kimwagaza, ekimusanyusa.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu yeebazibwe.
Kuna wakati Paulo alilalamikia Mungu kuhusu mwiba uliokuwa ndani ya mwili wake.
Waliwo akadde Pawulo yatuuka n'atandika okwemulugunya olw'eriggwa eriri mu bulamu bwe.
Bwana akamwambia nini?
Mukama n'amugamba atya?
Neema yangu ya kutosha.
Nti no ekisa kyo kimala.
Bishop Martins, hilo ni jibu lenye Paulo alitarajia kweli.
Ekyo kweri ddala Pawulo kye yali ekyokuddibwamu kye yali ayagala. Naye teyali asuubira ekyo, naye kubanga Mukama yakyogera.
Hakutarajia hilo.
Yali tasuubira ekyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Tunaona mahali ambapo Kristo
Tutuuka awantu ne tulaba Yesu Kristo
anasema kama ingekuwa mapenzi yangu
ng'agamba bwe kuba singa kubadde kwagala kwange.